Naam, karibu tena katika chaneli yetu ya Uga wa Elimu, na leo upo na mimi Teacher Hassan Lemunje. Naenda kuonesha namna ya kuangalia matokeo ya darasa la nne. Utaingia Google, alafu utasearch neno NECTA. Utasearch vizuri neno NECTA, utafungua hii linki ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa NECTA. Sasa ukija hapa kwenye menu ya NECTA utakuta kuna option tofauti tofauti kama hapo unavyoona home, about, exam types, registration, result. Sasa utakuja hapa sehemu ya result, yani matokeo. Sasa matokeo yapo mengi sana. Yapo matokeo ya shule ya msingi, yapo matokeo ya sekondari, yapo matokeo ya advance, yapo matokeo ya vyuo. Kwa hiyo utakuja moja kwa moja kwenye matokeo ya shule ya msingi, yani primary school. Na hapo utaona hapa imeandikwa SFNA. Utabonyeza hapo. Kisha baada hapo utachagua mwaka husika, na hapa nataka matokeo ya 2024 ambayo yametoka 2025. Kwa hiyo utaona hapa kuna result link 1, utaibonyeza hiyo result link 1. Baada ya kubonyeza itakuja hii ni Standard 4 National Assessment, yani SFNA 2024 result. Kwa hiyo utachagua mkoa, kwa mfano kama mimi hapa nataka moja kwa moja nione matokeo ya mkoa wa Dodoma, kwa hiyo nitabonyeza Dodoma. Then zitakuja wilaya zote za Dodoma, na hapo unavyoona kuna Bahi, Dodoma mjini, kuna Kongwa. Mimi nataka niangalia Dodoma mjini, nitabonyeza hapo. Sasa zitakuja shule nyingi, na hapa inatakiwa utague jina la shule ambayo inapatikana Dodoma mjini. Kuna option rahisi, unaweza ukaingia kwenye menu hapo pembeni, kisha baada hapo utakuja sehemu ambayo imeandikwa find. Kwa ukibonyeza hapa kwenye find unaweza uka search jina la shule moja kwa moja. Je, ni shule gani ambayo unaitaka? Kwa mfano mimi nilikuwa nataka shule ya Kiwanja cha Ndege. Kwa hapa nilivyoandika tu neno ndege, hii hapa imekuja Kiwanja cha Ndege. Kwa nitafungua. Baada ya kufungua, kama unavyoona hapa, naweza nikayaona matokeo yote ya shule ya Kiwanja cha Ndege. Na naweza nikatafuta jina la kijana wangu ambaye nataka nione matokeo yake. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kuweza kuangalia matokeo ya darasa la nne kwa mwaka huu wa 2024 2025, na kama unavyoona hapo matokeo ni mazuri kabisa, watoto wameweza kufaulu kwa kiwango kikubwa. Sasa usisahau kusubscribe, na kama utashindwa kuangalia matokeo basi we comment hapo chini jina la shule na jina la mtoto wako, kisha tutakutajia matokeo yake aliyoyapata. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video hii.